اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sadiqul amin. Alhamdulillahi alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ndugu zangu wapenzi watukufu, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Siku ya leo nataka nizungumzie jambo moja kidogo lina huzuni, linahuzunisha. Ndugu zangu wapenzi watukufu, kuna jambo nataka niwaambie. Kwa wale ambao mnaofanya masala ya dua, masala ya tiba, masala mbalimbali, na hata ndugu ambao mliokuwepo Tanzania, kuna kitu nataka niwakumbushe, niwaambie. Binadamu aliyekuwepo Ulaya na binadamu aliyekuwa Tanzania, ubinadamu ni ule ule. Binadamu wa Tanzania ukimkata na kiwembe hapa anatoka na damu, na binadamu anaoishi Ulaya ni hivyo hivyo, ukimkata na kiwembe anatoka na damu. Binadamu anayeishi Warabuni ukimbinya kidole anaumia, na binadamu wa Tanzania ukimbinya kidole anaumia. Ubinadamu ni ule ule. Kwa nini nimezungumzia hivi? Kuna watu wanavyofikiria kwamba mtu akishakanyaga ardhi ya Ulaya tu huyu mbilionea. Wallahi hayo mambo sivyo mambo yalivyo. Chanzo cha kutoka huku kwenda huku, kaenda kutafuta maisha, kaenda kutafuta riziki. Sasa kuna baadhi ya ndugu waliokopo mara nyingine huku Afrika, wale ndugu waliokuwa Ulaya, akimuomba msaada mara moja mara mbili, asipompa basi yuaonekana yule ndugu kana kwamba vile ni mtu ambaye ana roho mbaya. Sangine mwanzo anahangaikia kutafuta yale makaratasi tu ya kuishi kule. Sangine yupo anaishi kwa kujificha ficha tu. Sasa kwa nini nazungumza hili? Tuwaone wale watu machungu unayopata wewe mtu ulioko Afrika na wao wanapitiwa machungu mara nyingine ni hayo hayo. Na kuna baadhi ya watu wanaishi Afrika wana maisha mazuri kuliko watu wanaoishi Ulaya. Kuna baadhi ya watu wanaishi Tanzania wana maisha mazuri kuliko watu wanaoishi nje ya Tanzania. Kilichonifanya nizungumze hivi, kuna baadhi ya watu wanaaminiwa, kwa mfano hasa ni upande wa ndugu, wanaaminiwa bana, pesa hiyo milioni 1 naomba unianzishie ujenzi, ramani hiyo, mwite fundi tuzungumze naye, nazungumza naye kwenye simu. Tena binadamu huyu alivyokuwa na roho mbaya, kapewa kazi ya kusimamia labda ujenzi. Kwenye ule ujenzi kuna pesa ataikata, tena atamwambia fundi, atamwambia sikiliza, huyo mwambie bana, nyumba nitajenga kwa milioni 3. Nyumba hiyo nitaijenga kwa milioni 3. Kiasi ambacho nyumba hiyo huenda saa nyingine fundi angejenga kwa milioni na nusu, angezungumza naye anamwambia kabisa, mwambie milioni 3. Alafu milioni nitachukua mimi, wewe utachukua milioni 2 za ujenzi. Anamdalalia ndugu yake, ndo kaaminiwa huyo shekhe. Muogopeni Allah. Muogopeni Allah katika amana, hasa hasa kwenye amana hizi za mali. Siku ya Kiyama utakwenda kuzitoa hizo zote unazotapeli. Hafu kibaya zaidi, unamtapeli ndugu yako, unamfanyia khiana, yeka kuamini, ndio unaingia katika kundi la wanafiki. Alamatul munafiki thalatha fa idha tumina khana, akiaminiwa yeye anafanya khiana. Wanasema idha hadatha kadhiban, akizungumza anaongea urongo. Wa idha tumina khana, wa idha wa'ada khalafa, yani kwamba yeye akiaminiwa anafanya khiana, akizungumza anazungumza urongo, Alafu akiamini, alafu akiahidi atekelezi, anahalifu ile miadi. Na Allah amesemaje kuhusu watu wanafiki? Innal munafiqina fi dalkil asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa katika chini ya mashimo ya handaki ya moto wa Jahannam, chini kabisa huko. Sasa ndugu kakuamini wewe, milioni hiyo ninunulie tofali, anakwenda kupandisha tofali moja, atakwambia sasa hivi tofali 1200, kumbe tofali lauzwa shilingi 1000. Tofali likifika site 1200, kumbe tofali likifika site ni shilingi 1000. Hii anaweka cha juu, bado cha juu ataweka. Simenti mfuko shilingi 15,000, 17,000 au 16, atamwambia sasa hivi 18. Ataweka cha juu na hapo hapo atakata hela nusu, ataenda kununua naye, ataongeza ongeza, anunue kiwanja huko, nusu anamjengea, nusu anaiba, naye anaenda kujenga mwenyewe, anajiona bonge la mjanja, amejiongeza. Walillahi la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakijifichi kitu mbinguni wala ardhini. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala azungukwi, binadamu utamzunguka. Alafu fahamu ya wazi, ukimwibia ndugu yako shekhe, umuibii, unamwekea. Nimeamua kulizungumza hili na waonea huruma wale wanaochukua haki za ndugu zao au za watu ambao wamewaamini, au za watu wamewaamini wenyewe, wakiona wanajiona ni wajanja. Mi bana, kipindi ameenda mjomba Ulaya au ameenda Warabuni au sister wangu alipoenda Warabuni au ndugu yangu alipoenda nchi fulani alikopo ananituma nasimamia ujenzi kidogo kidogo, na mimi nikawa najiongeza najiongeza, alhamdulillah, na mimi nimepata kibanda. Kibanda cha haramu hicho shehe. Hicho kibanda hicho hicho kitakutokea puani siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atustiri kwa hayo na atusamehe. Sasa unakuta mtu kaaminiwa, mwisho wa siku anafanya khiana. Wengine ndugu, wengine ni watu tu wa kawaida, anaaminiwa tu bana, fanya kile fanya kile, anafanya khiana. Wewe umuibii yule, unaibia nafsi yako, kwa sababu maisha haya duniani mwisho miaka 60 70 utaondoka. Ukishaondoka utaanza kuulizwa mbele ya Allah. Alafu siku ya Kiyama hakuna cha kulipa zaidi ya kheri ulizozifanya, na kama huna kheri hata moja, yatachukuliwa makosa ya yule uliyemdhulumu yote, utabebeshwa wewe, kisha utatupwa kifudifudi katika moto wa Jahannam, kisha naye ataachiliwa huru. Jiulize, ya kwako yenyewe tu ya kufaa kukaa katika adhabu nzito, unataka kuongeza na adhabu tena nzito. Sawa sawa mtu mwenye aliyebeba gunia la kilo 200, la kilo 100, alafu ukamwongezea na lile la kilo 100 yenyewe miguu atembei, alafu ukamwongezea na gunia lingine la kilo 100 lingine, huyu unamtia adhabu nzito sana. Na si hivyo tu, kuna baadhi ya watu pia wanaoombea watu dua, wanapokea pesa za watu, alafu then wakishachukua zile pesa hawafanzi zile dua. Maskini ya Mungu. Wako matabibu wakubwa, wana majina na sifa, wamechukua pesa za watu, alafu kumbe sio matabibu, hawajui hata kusoma hiyo Qur'ani yenyewe. Kumbe wameaminiwa kwa yale maneno yao tu mazuri, wakaaminiwa, wakaonekana ni watu ambao wana sifa nzuri, wametupiwa pesa. Maskini ya Mungu kaenda siku moja tu kumuona mgonjwa, na hatimaye siku asiende tena na pesa amekula. Hujamdhulumu yule ambaye aliyokutumia pesa, umemwekea hizo, wallahi umemwekea. Siku ya Kiyama atakushika. Mimi nakuonea huruma, sitaki kumtaja jina, ni nani ni yupi, na wahifadhi, lakini wamefanya vitu vizito sana, wamefanya vitu vizito mno. Subhanal Maliki al-Qudusi. Mimi nimetumiwa shekhe voice, ambaye bana, huyu shekhe unamjua? Bana amechukua pesa shekhe, dua nye haombi na kisha anakuwa mkali. Basi sisi tumesamehe kwa ajili ya Allah. Sio mtu mmoja, sio watu wawili. Kaenda huku kachukuliwa dua kufanya. Oh, sasa ndugu zangu wapenzi watukufu, hizo unazozifanya wewe yule umfanyeje? Umuibii yeye, unaiibia nafsi yako, unaiumiza nafsi yako. Ndugu nao ndio hivyo hivyo, wanaaminiwa, wanaona kama wale watu wa Ulaya kama ni malaika fulani vile. Hapana, wengine wanafanya kazi ngumu sana, wapo kwenye mazingira magumu, lakini anajibanabana, anasema nimepata nafasi japo nikae miaka 5 nipate kibanda nirudi nyumbani. Alafu wewe unakwenda kumfanyia Unakwenda kumfanyia khiana. Allahu akbar. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, amana Mtume, amana inaleta riziki. Ukiwa mtu wa amana, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakupa riziki, hata si kwa yule ambaye unayemfanyia amana. Kwa kule kuwa mwaminifu tu, Allah anaweza kumtoa mtu from nowhere akaja kukupa wewe kwa niaba ya Mwenyezi Mungu kwa kuona ule uaminifu wako. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, nikasema leo niwaambie, wako baadhi ya watu wanafanya hizo tabia, wanajinasibisha na ushehe, wanajinasibisha na ustadhi, halafu hawajui kuombea dua, kumbe ni matapeli tu. Wanachukua hela za watu, alafu baada ya hapo dua zenye kusoma hawajui. Bora wangelikuwa at least kusoma dua wanajua, ungesema labda wamefanya kusudi, hajui. Sasa mtu anipigia simu ambaye Maalim Shabani huyu unamjua? Nikamwambia sasa yule anajua kusoma shekhe, yule anajua kusoma Qur'an, anajua kusoma dua huyu. Salamu alaykum mwenyewe tu akiitoa tu wewe unajua kabisa hii salamu hii, huyu tukimkabidhi hapa suratul Fatiha hapa nachimbika. Kwa ajili hiyo ndugu zangu wapenzi watukufu, message iwafikie. Mimi simtaji mtu jina. Simtaji mtu jina na wala siko kwa ajili ya, ila tu najua mkiona klipu wewe mwenyewe utajijua. Jirekebishe. Na si wewe tu, na mwingine yote, mtu yote unayemdhulumu pesa, mali, una chochote utakachomdhulumu. Na tabia hiyo sasa hivi imegeuka kwa upande wa wanawake. Mwanamke anakwenda kuolewa na mwanamume fulani, ushafahamu eh? Kiwa wamepata vijumba viwili vitatu, analiamsha, twenzetu mahakamani, naomba talaka yangu. Wakifika kule pasu kwa pasu. Mshanifahamu vizuri eh? Mwanamke anachukua nusu, mwanaume anapewa nusu, na yeye yani unakwenda kwa lengo la kuolewa la kwenda kupora mali. Au mdhulumu yule wala uchukui, kwa sababu si haki yako wewe. Hiyo pesa utakwenda siku ya Kiyama, utashikwa shingo mbele ya Allah Subhanahu. Wanamume wala msikasirike mkienda mahakamani kwa sheria zetu za kinchi. Aya bana, mna nyumba ngapi? Tuna nyumba tatu. Aya, kata nusu kwa nusu. Aya, wewe chukua huku tena wanafanya makusudi tena, anajua kabisa hapa tuna nyumba tatu, ngoja niliamshe. Nyumba moja anachukua yeye, nyumba moja anachukua mimi, nyumba moja tunauza au tunawaandikisha watoto. Na mimi ile nyumba nikiipata nikiuza nishapata mtaji. Anaenda kutafuta mwanaume mwingine. Wanaume msichukie, maisha ya dunia ni mafupi sana, na wanaofanya hivyo 100% huwa hawafanikiwi, wanakufa vifo dhalili, wanapata maradhi ya stroke, wanapata maradhi kwa sababu ya laana ya mali zile ambazo wamezidhulumu kwa waume zao. Na kuna wanaume baadhi hivyo hivyo, anaolewa na mwanamke ambaye mwenye nuru ya kupata, na pambana na pambana na pambana, mwisho wa siku anamfanyia khiana, naoa mwanamke mwingine huko, alafu kesho wa siku anakwenda mahakamani, mali zinagawiwa, anafanya khiana. Kwenye upande wa dini yetu, hiyo khiana itakuja kukutafuna siku ya Kiyama. Kama mwanaume umewahi kufanyiwa kitu hicho na mwanamke, usijute ukapatwa na mawazo tele, sema hivi alhamdulillah, umenihifadhia. Na kama kuna mwanamke umefanyiwa na mume, sema alhamdulillah, shukuru Mungu, anza maisha mengine mapya, japo amekurudisha nyuma kwa kiwango kikubwa, shukuru kwa Allah, alafu sema alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu. Huyo afiki mbali kwa sababu amefanya dhulma, na dhuluma haidumu. Adh-dhulma dhulumatu yauma alqiyama, dhuluma ni kiza siku ya Kiyama. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, na wahusieni leo, sikutaka kuzungumzia masala ya nini, nikasema nilizungumzie hili. Ndugu, acheni kuwatapelini ndugu zenu waliokuwa nje. Wanapokuaminini basi aminikeni, kuweni na imani ya kweli, wafanyeni vitu vizuri. Mtu ukimfanyia kitu kizuri, wallahi hawezi kukuacha. Na mfanyie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata asipokupa yeye, Allah atakupa jaza yako kwa ile imani yako, kwa tengeneza uzuri jambo lako ukalifanya vizuri pasina kumdhulumu wala kumuibia. Hii nikaona niwape nasaha mbili tatu, ndugu zangu, yachukueni, yafanyieni kazi. Hakika dhuluma siku ya Kiyama ni hatari kubwa. Wewe umechukua pesa ya mtu milioni umeshindia, au milioni 3, 4, 5, hata 7, ukajina bonge la mjanja mwenyewe, maisha unatanua. Baada ya muda mchache, ogopa shekhe, unakufa, alafu watu wanafunga madaftari, wanasema alhamdulillah, tapeli yule amekufa. Haya, ataenda kuonana na Mola wake kwa kile alichotutapeli. Hicho ni hatari, wallahi ni hatari. Unakufa, watu wanasema alhamdulillah, yule bwana shekhe mimi alinitapeli kitu moja mbili tatu, ameondoka.
Tutakwenda kumalizana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni hatari, hatari kubwa. Mungu atustiri wallahi. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na ninyi kwamba tuwe ni watu wenye kutekeleza amana, hasa wale waliokuwa mbali, tuwaonee huruma. Watu wanapambana huko, wengine ni mabinti wanafanya kazi za ndani, kazi ngumu. Mtu kashangaika, wewe anasema sasa hapa nimepata mtaji hapa, kashangaika anasema sasa narudi nafikia kwenye kibanda changu. Kama kuna binti mmoja anieleza, huyu binti anatokea ni mtu si ni Dodoma, yule binti si ni Mrangi au ni nani, alimwamini kuna bwana mmoja ana sifa kama shekhe ustadhi, akamdanganya nataka nikuoe hivi, wakawa wanakwenda wanakwenda, mwisho wa siku yule binti akawa anamtumia pesa, basi tujenge kwanza, anatuma pesa, anatuma pesa, anatuma pesa, anatuma pesa, pesa zilitumwa zilifika mpaka milioni 10. Binti siku anarudi anasema sasa narudi tuje tufunge ndoa tukakae kwenye kibanda chetu. Anakuja hakuna kibanda, hakuna chochote. Ndo alikopa ananitaka mimi ushauri, ananiambia Maalim Shabani, nimedhulumiwa, nimeenda nje, nimehangaika kwa muda wa miaka mingi, hiyo milioni 10 nimestruggle kweli kweli, nafikiri narudi nyumbani ndo tuungamane na mume wangu niende kwenye kibanda changu nianze maisha tena ya nyumbani. Narudi pale hakuna kiwanja, hakuna tofali, hakuna nyumba. Subhanallah, hela zote kazitafuna. Akanitaka ushauri mimi nifanyeje? Nikamwambia mandhari ulimpa pesa na akazichukua, basi huyo amekuhifadhia. Shukuru Mungu, anza maisha mapya. Hafiki kokote, hafiki kokote. Shekhe, mali ya dhulma. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah tustiri. Nasema Allah tustiri. Utakuta mtu ugonjwa unapotokea shekhe haujulikani, maradhi yanapotokea hayajulikani. Ndio maana mali ya mtu unatakiwa uiogope kama ugonjwa wa ukoma. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi kwa haya ambayo ndio yasema, kwa wale ambao watakaoyasikia wayafanyie kazi. Hii ni kheri kwetu na wala sio shari kwetu. Nimezungumza kwa niaba ya kwako na kwa niaba ya mwingine na kwa ajili ya nafsi yangu pia. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atukutanishe na hesabu zetu siku nzuri tukiwa hatujadhulumu vya watu. Ndugu yangu mtazamaji, tunasema kwamba Ibtalu Sihri ipo, ni dawa ambayo inatumika kwenye uji. Ni mujarabu sana hii dawa kwa ajili ya sihiri iliyokuwa tumboni na mwilini. Mau shifa yapo, mafuta ya Hizbul Bahari yenye kufungua vifungo yapo. Subiani kila kiboko hii. Yaani hata mtu mwenye mashetani ya kijini sometime ukiifungua tu akiitazama tu hivi akili yake inaanza kubadilika, kwa sababu wanajua yule jini kinachoenda kutokea ni nini. Itafuteni Subiani kila, dawa moja mujarabu sana ndugu zangu. Na haya mau shifa pia yapo, na ile juruhul batn, dawa ya vidonda vya tumbo pia ipo. Adhkari hizi ndugu zangu, mimi sipigi picha kumtumia mtu. Nasema hizi karatasi mimi nazigawa bure kwa wale wenye kuzihitaji, inshallah waje wachukue ili ziwasaidie. Na pia hizi huwa ninawapa wale ndugu zangu ambao wanaokuja kwa ajili ya maradhi katika kusomewa, hatimaye siku tukimaliza visomo ndo nawapa hizo ili waende kufanya adhkari, zitawasaidia kama kinga katika maisha yao yanayokwenda huko mbele. Ndugu mtazamaji, nitaka leo nikupe nasaha fupi hiyo. Mazuri yaliyozungumzwa ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kuna makosa basi ni nafsi na shetani, na siku zote nafsi huwa inaamrisha tu mambo yasiyokuwa ya mazuri, kama Allah anavyosema inna nafsa la ammaratun bisu'i, hakika nafsi siku zote inaamrisha mambo yasiyokuwa mazuri. Mazuri yaliyozungumzwa ni taufiki ya Allah, na kama kuna makosa basi itakuwa ni nafsi na shetani, na shetani kama kawaida yake amechukua kiapo mbele ya Mwenyezi Mungu sisi kutupotesha na kutuzungumzisha vitu ambavyo si vya kweli. Sema uongo, fanya hivi, iba, fanya hivi. Shetani hizo ndo shughuli zake. Na mengine ni mapungufu ya kibinadamu, kama tunavyosema annuqsanu lana wal kamalu lillah. Mapungufu ni yetu sisi wanadamu wote na ukamilifu ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini chonde chonde dhulma, dhulma ndugu zangu wapenzi watukufu, chonde chonde tujitahidi katika kuangalia haki za watu wanazo wenyewe wanapatia shida. Juma kamera akisimama vema Habibi Suleiman ibn Sultani. Na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Mbande, Maalim Shabani Dua Center. Karibuni sana sana sana, na uhibbukum fillah, na wapendeni sana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitan pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.